Taja Mheshimiwa Joseph Kamonga na tutamalizia na Mheshimiwa Kunti Majala.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa upendo mkubwa kwa wananchi wa jimbo la Ludewa na Watanzania wote, kazi zake tunaziona. Sambamba na hilo nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri wa Maji na dadangu Nyakiomi, naibu waziri wake. Hongereni sana, kazi zenu ni nzuri na zinaonekana sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wa Ludewa akifika kiongozi au mheshimiwa mbunge akienda kuwatembelea, wana kawaida ya kuandaa nyimbo zao za utamaduni. Kuna nyimbo na ngoma za asili, wanaimba, wanacheza na wanakueleza mambo mazuri ambayo serikali imefanya kupitia kwako mbunge na mambo ambayo bado hayajafanyika. Sasa nilivyokwenda kijiji cha Kisaula na kijiji cha Lutala, wananchi walibeba maji machafu kwenye makopo, wanacheza ngoma, wakawa wanaomba maji, wanaomba sana. Kwa hiyo nitumie nafasi kumwomba sana Mheshimiwa Waziri, na nikushukuru ulimtuma naibu waziri, alikwenda kule akawaahidi wale wananchi wa Lutala kwamba ule mradi wa Iwela ambapo serikali ifanya kazi nzuri sana, mradi wa bilioni 1 na milioni 200. Kuna matenki mawili ambapo maji yanamwagika. Kwa hiyo Mheshimiwa naibu waziri aliwaahidi wananchi wa Lutala kwamba ule mradi utakuwa extended kwenda kuwahudumia wale wananchi wa Lutala. Kwa hiyo nipende kushukuru sana serikali kwa dhamira hii njema kuwakomboa wale wananchi. Kwa kweli wapo kwenye changamoto kubwa sana. Na ule mradi unaweza pia ukahudumia na pale Kisaula. Ni muhimu sana. Kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, jimbo la Ludewa lina tarafa 5. Kuna hii tarafa ya Masasi kidogo ina changamoto na inahitaji uangalizi wa karibu, inahitaji msaada. Nilipanga kusema mengi lakini nashukuru Mheshimiwa Waziri nimekaa naye, ameniahidi atakuja Ludewa kwa ajili ya kusaini mkataba wa mradi wa maji Ludewa mjini wenye thamani ya bilioni 7. Kwa hiyo naamini nitapata muda zaidi kuongea naye pale. Kwa hiyo niendelee kuishukuru sana serikali kwa miradi mingi ya maji Ludewa. Tulipata bilioni 1.5 kwa ajili ya mradi wa maji Mavanga, tulipata bilioni 1 kwa ajili ya mradi wa maji Mavala, tulipata bilioni 1.5 kwa ajili ya mradi wa kijiji cha Luvuyo kule ambako na wenzetu wa Njombe wamechukulia maji pale Igongwi. Tulipata milioni 900 kwa ajili ya mradi wa Alifua Manda na miradi mingine mingi sana. Kwa hiyo nipende kuishukuru sana serikali. Niombe tu kwamba waendelee kuiangalia Ludewa kwa karibu, na hiyo maelekezo yako Mheshimiwa Waziri kwamba wakandarasi waweze kulipwa fedha, naomba ulisimamie sana. Manake pale Mawengi tulipata mradi wa bilioni 2. Kidogo umesinzia kidogo, mkandarasi alikuwa anadai fedha. Mradi wa Mavala kidogo ulikuwa umesinzia kidogo. Kwa hiyo maelekezo yako hayo ya kwamba wale wakandarasi waweze kulipwa, naamini atakwenda kutengeneza furaha kubwa sana kwa wananchi wa Mavala. Hata ziara yako utakavyokuja Mheshimiwa Waziri itakuwa yenye baraka sana. Utakuta ngoma zile za asili za Kioda na Mganda, ujumbe wenye furaha na kumpongeza Mheshimiwa Rais na serikali kwa ujumla. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tarafa ya Mwambao tuna kata ya Lumbila, kata ya Kilondo, kata ya Makonde na kata ya Lifuma. Hawa wananchi bado wanategemea maji kwenye asili, kwenye nature, wanakwenda kuteka ziwa Nyasa. Ndio maana nilileta swali kuomba kwamba wizara ifanye usanifu kuona ni jinsi gani wanaweza kutumia maji ya ziwa Nyasa kwa baadhi ya kata kuweza kuwahudumia wananchi. Natambua kwamba mradi huu unaweza kuwa na gharama kubwa kwa sababu utahitaji pumping ya maji kwa kutumia umeme, alafu ndipo yaweze kuhudumia wananchi. Lakini tusiangalie gharama kwenye kuokoa uhai wa wananchi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu anayepewa kazi ya kumpa mwanadamu maji anapewa kazi ya kulinda uhai wa mwanadamu huyu. Kwa hiyo naomba wananchi hawa kama wengine ambavyo tunashukuru, na wao ifike siku waweze kutoa shukrani.
Vile vile kuna wale mamlaka ya bonde la Ziwa Nyasa. Ningeomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti waweze kufanya utafiti kwenye hili Ziwa Nyasa kuangalia mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu mwaka huu maji yameongezeka sana kwenye ziwa. Ukiongea na wale wazee wenye umri mkubwa wanasema hali hiyo ilionekana mwaka 1976. Kwa hiyo kwa kuwa wataalamu wapo watusaidie waweze kwenda kufanya utafiti tuweze kujua chanzo. Sababu kuna historia, kuna mwaka nchi jirani iliwahi kufunga mto, maji yakaleta shida kidogo. Kwa hiyo ni vizuri tukajua ili tuweze kuwaeleza wananchi chanzo cha maji kujaa kwa kiwango kile. Je, ni mvua tu au kuna sababu nyingine, ili wananchi waweze kuishi kwa amani kando ya ziwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hilo, niangalie huu mradi sasa wa pale Kipingu, kijiji cha Kipingu kwenye mto Ruhuhu. Kumekuwa na matukio ya wananchi kuliwa sana na mamba. Hivi sasa ninavyoongea tunauguza mwananchi mmoja na vifo vingi vimetokea kwa wananchi kukosa maji. Namshukuru mwenyekiti wangu wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Deo Sanga na mkuu wa mkoa Mheshimiwa Anthony Mtaka, walifanya ziara pale, waliweza kwenda kuwapa pole wananchi na kuwafariji. Kwa hiyo waliahidi kwamba watashirikiana na mimi mbunge kuhakikisha wale wananchi wa Kipingu wanapata maji. Na Mheshimiwa Waziri, tuliongea na wale jirani zetu wilaya Nyasa. Tuliongea na wale jirani zetu wilaya Nyasa, wanaweza wakachukua maji pale, inahitajika kama roll 10 tu, wakavusha kwenye daraja la mto Ruhuhu, tukaweza kuwasaidia wale wananchi wasiende kuteka maji kwenye mto Ruhuhu. Na isitoshe Mheshimiwa Mwenyekiti, maji ya mto Ruhuhu sio salama sana. Kuna uchimbaji mkubwa wa madini eneo la Amani kule, Ibumi, Nkomang'ombe, Liugai, wanachimba sana makaa ya mawe na dhahabu. Kwa hiyo yale maji sio salama sana ya mto Ruhuhu. Kwa hiyo ni vizuri wananchi wale wakaweza kuangaliwa chanzo mbadala ili waweze kupata maji ya uhakika, ili wajiepushe na magonjwa mbalimbali ambayo yatawagharimu sana uchumi wao. Fedha watakazozipata badala ya kwenda hospitali basi zitawasaidia mambo mengine iwapo watapata maji salama. Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeomba pia lile eneo la Mchuchuma na Liganga ambapo nimetoka kuishukuru sana serikali kwa kushughulikia swala la fidia ambalo lilikwama. Tunatarajia litakuwa na wananchi wengi sana pale Amani, pale Mundindi. Na kushukuru Mheshimiwa Waziri, nimeona kwenye bajeti umeweka mradi pale Njelela kulikuwa na tenki moja, kuna padre alituletea la lita 100,000, ila tulikosa mtaalamu wa kusurvey maji na kuyaongoza akafika kwenye tenki. Ila nikushukuru umetuletea injinia mzuri saizi. Kwa kweli nikupongeze kijana, wananchi wana matumaini na mategemeo makubwa sana naye. Kwa hiyo huu mradi ambao umeupeleka hapa Njelela na Mundindi, Mheshimiwa Waziri, utakwenda kusaidia wawekezaji wale wa Mchuchuma na Liganga. Lakini mradi uliopelekwa bado ni mdogo, hauwezi kutosheleza idadi ya watu ambao tunawatarajia watakwenda eneo lile la Amani, pale Mundindi na eneo la Njelela. Kwa hiyo kadhalika na kule kwenye makaa ya mawe Mchuchuma, makaa ya mawe yana athari ukisoma ripoti za kimazingira. Kwa hiyo wananchi wanatakiwa wapewe maji mbadala. Kwa hiyo wale wananchi walifua, Liugai, Nkomang'ombe, Malamba, nao wanahitaji wapewe maji mbadala, na tuweze kuangalia idadi ya watu ambao watakwenda kuishi pale kutokana na uwekezaji mkubwa ambao serikali inakwenda kuufanya pale. Hali kadhalika kule Liugai, wananchi wale ni hatari sana iwapo watatumia maji yale ya kwenye mito ambapo makaa ya mawe yanatiririsha maji, ni hatari sana kwa afya zao. Baada ya kusema hayo machache, mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi. Naunga mkono hoja na nina imani kubwa sana na Mheshimiwa Waziri, kwani ametutoa mbali alipotukuta na sasa kuna mabadiliko makubwa. Kwa hiyo Ludewa tumepata miradi mingi sana. Nashukuru, naunga mkono hoja. Asante.